Peke yake akaambiwa ukuje the following week, but sasa usikuje peke yako, ukuje na kama mtu mmoja ama watu wawili. The next Tuesday tukatoka tukaenda mimi, George na Max, tukaenda hospitali. Daktari akatuambia if it's possible twende afanyiwe MRI, CT scan, CT scan waangalie if there's a problem kwa brain. Sa kuenda tukampeleka bado Mediheal akafanyiwa hiyo Mediheal na Lancet, tukampeleka akafanyiwa hiyo scan, tukarudisha results. Sa vile tulirudisha results, daktari akatuambia she has a growth in her brain, a brain tumor. So vile aliangalia hiyo scan akasema it's operatable, inaweza tolewa. Akatuexplainia the pros and the cons ya hiyo surgery na tukaelezea mam akasema ni sawa, she will go through with it. So after a month ya kumeza dawa kujaribu hiyo swelling go down, tukarudi tena huko, akatuschedulia appointment Coptic ya kufanyiwa hiyo procedure. So tukiwa Coptic tulikaa for a week, akafanyiwa craniotomy, hiyo tumor ikatolewa, but at that point when tuliongea na daktari akasema when it comes to the brain hawezi toa hiyo tumor yote juu inaweza mess up na the functioning yake ya. So after hiyo wiki iliisha, tulianza kuenda checkups once a week, tukakakaa tena tukaanza kuenda once a month. So after hizo checkups tukaanza kuona ni kama hayuko sawa, she's getting seizures, akashindwa kuongea, akapoteza speech, akapoteza memory, akapoteza saa zingine hata taste, hakuwa na taste, akapoteza saa zingine haezi sikia. Saa zingine hata ukikuja kwa nyumba anakuuliza we ni nani, lazima tena uanze kumrudisha nyuma, mimi ni huyu, mimi ni huyu. Saa zingine hata alikuwa anaita George kijana, saa zingine hakumbuki jina yake, mimi ananiita mam, juu saa zingine haezi kumbuka mam alikuwa ananiita Kangu, hakuwa anajua kuniita Sylvia. Sasa after hizo nini zote, hizo shida zote mama amekuwa nazo, ilifika point hajielewi kabisa. You have to be
Ni kwa sababu ya hiyo ya kusahau. Huwezi kuwa ati unaacha mama yako na njaa. Madhe alikuwa anasahau kabisa, hata anaweza kula na asahau amekula. That was what ilikuwa inaendelea kwa brain yake. So tulifika mahali tukaamua tumrudishe kwa yule Dr. Njiru. Tukamrudisha, ilikuwa November. Then ndio Dr. Njiru akarecommend tubadilishe madawa, lakini tukishabadilisha dawa tumweke akae atumie for 2 months, then akuwe na appointment na daktari. Hiyo appointment ilifaa ikuwe tarehe 9 Januari.
The second Tuesday of the year. Lakini mum aliitika mwito kabla hajafika hiyo siku. So for now, what we can say, hatuna uhakika kamili kwamba ni nini ambayo ilimuua mum, because after hiyo surgery ndio kukaanza kukuwa na hizo eventualities, vitu ambavyo vilitokea baadaye. Hiyo kusahau vitu, hiyo kupata kitu kama stroke, mkono inakataa kufanya kazi, mdomo ukapinda, akapoteza speech, akaanza kusahau vitu. So hatuko sure what killed mom, lakini what we know ni kwamba mom alikuwa anaumia sana. Alikuwa anaumia sana, na hizo ugonjwa ndio zilimmaliza mama yetu. Ni asanteni sana.
Kwa ufupi, marehemu Mary alizaliwa mwaka wa 1961. Aliwekwa wakfu tarehe 20 mwezi wa
Yehova Nyasaye, Mary kwamenyanji naye, kogenda naye, yakumara mihiga juwamuragira, rugendo rwire ruduchi, kirindwa chetege chikumbugura, kirindwa kigasi zwi, jamii ibarikiwe, wote ambao wamezingira kaburi wabarikiwe. Ni kwa Yesu Mwokozi naomba. Amen. Shusha.